Hujambo mtazamaji wa UBC TV, na kuletea taarifa hii ya habari kutoka studio zetu zilizopo hapa mjini Kampala. Naitwa Bella Masangano, lakini kabla sijaleta habari yenyewe, huwapa kwanza ndo muktasari. Polisi yamkamata mhalifu mwingine wa kundi la ADF. Warsha ya mafunzo yaandaliwa kwa mawakili wapya walioapishwa. Nauli za panda, wanaosafiri kwenda vijijini wapungua. Polisi imekamata baadhi ya vitu kutoka kwa mshukiwa mmoja wa kundi la kihalifu la ADF ajulikanaye kama Twaha Seguja. Mshukiwa huyo Twaha alikuwa ameajiriwa na kundi hilo na alipelekwa Kongo kwa ajili ya kupewa mafunzo ya kijeshi. Twaha anadaiwa kukabidhiwa vitu hivyo na mwanaume mmoja ajulikanaye kama Medi Nkalubo, mratibu wa kundi la ADF ambaye alikuwa akimpa mwongozo na anatafutwa na polisi. Twaha anadaiwa kuingia nchini akiwa na bunduki aina ya AK-47 kutoka Kongo na alikuwa ameficha vitu mbalimbali dukani kwake Wakiso. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, polisi nchini na mashirika mengine ya usalama vinaendelea kufuatilia hali ilivyo kwenye mpaka wa mashariki mwa nchi, kudhibiti mipango yoyote ya mashambulizi kutoka kwa waasi wa ADF na kuwatimua waasi hao kutoka Kongo.
And arrest Twaha Seguja, alias Kisembo Joseph, a 37-year-old male adult and resident of Nakuwadde village, Nakabugo Parish in Wakiso District. We recovered a silver grenade bomb concealed in a laptop bag, 9 pairs of green gumboots, 5 Airtel lines, and 2 Itel phones. We recovered 389 detonating rods, 3 suspected explosive boosters, 2 bags of ammonium nitrate. They had packed the ammonium nitrate in sugar sacks, in sacks of sugar, to maybe confuse some of us, and then 17 of chemical fluids that are used in bomb-making materials. The suspect, Twaha Seguja, was the main courier. He was the main courier of the ADF network and was actively involved in the transporting of bomb-making materials and weapons amongst their operatives.
Mahakimu wapya wa daraja la kwanza walioapishwa wiki iliyopita wameshauriwa kuzingatia maadili ya taaluma ya sheria na muda pia. Ushauri huo umetolewa wakati wa warsha ya mafunzo ya kazi kwa mawakili hao wapya walio 91 wakiwa katika Mestil Hotel Kampala. Mafunzo hayo yatadumu kwa wiki moja. Warsha hiyo imehudhuriwa pia na maafisa wengine wenye vyeo vikubwa mahakamani.
So we sent you out there, be diligent, be independent. Let nobody from the area come and tell you, oh, that one is a very bad person. And you take it now when the person is applying for bail because somebody has come and said this is a very bad person. You deny that person bail. No, that's not how you should deny bail. So the reason you are going out and we have sworn you in this big number, we are deploying this number, is the people of Uganda must have access to justice. Your physical presence is the more obvious one. But then when you follow those principles I've talked about, the principal judge has talked about, many other people will talk about, when you follow them, then you have accorded the people true access to justice. The true access to justice does not lie in the physical presence of the court or The presence of the judicial officer. The judicial officer in a place might actually be a log in the eye of the judiciary, a pain in the neck of the population. So despite the fact that we have a court where I can walk only 3 kilometers and I'm in court, there is no access to justice. Because the access to justice is how you perform, how you execute your judicial function. Once you do that, then you would have helped us to justify why we have put our case for a budget that is commensurate with the responsibility the judiciary has to the people of Uganda. So it is all on you. Lift it up or bring it down. But if you bring it down, you bring it down with you, because we will dispense of you immediately. If you lift it up, we all climb up together with you. If you listen to this and many, many other things are going to be told today and thereafter, you'll be a successful judicial officer. You'll paint the name of the judiciary with glory, and our people from whom we derive our judicial power will be happy with all of us.
Msimu wa sikukuu ukiwa umewadia, wasafiri wengi wa kuelekea vijijini wamelalamikia kupanda kwa nauli. Kupanda kwa nauli kumewafanya wengi watafakari zaidi kuhusu safari zao za kwenda vijijini, huku baadhi yao wakiamua kubaki na kusherekea sikukuu wakiwa hapa Kampala.
Tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma ambapo wasafiri wengi walikuwa wakielekea vijijini kusherehekea sikukuu na familia zao, kipindi hiki mambo yamebadilika baada ya nauli kupanda.
The challenge
Changamoto ni kwamba nauli imepanda. Kutoka hapa hadi Adjumani ilikuwa 40,000, lakini kwa sasa ni 65,000.
65.
Abantu baavu baavu
Umaskini umekithiri kwa watu. Kwa sasa wangekuwa watu wengi hapa, lakini hamna. Hata mabasi ambayo yapo hayana abiria.
tewali, naye zonna ziizo yingiramu eyange iri Crown, temuli bantu.
Abiria tuliongea nao wanaarifu kwamba wangependa kusafiri na familia zao, lakini sasa hilo haliwezekani kwa sababu ya nauli kupanda.
We remain here because if you have a family here, you want to go and, we Africans, we are good enjoying with the extended families
Nauli kwa sasa imepanda na kwa hivyo hatuwezi kusafiri na familia zetu kwa sababu ya gharama. Ningependa kusafiri na watoto wangu lakini haiwezekani.
to enjoy with the brothers and maybe people around. But now it becomes very expensive.
Majid Yusuf, meneja wa kampuni ya mabasi ya Crown, anakiri kupungua kwa abiria kumetokana na mashule kufungwa, hali ambayo imepelekea wateja kuadimika, kwani wanafunzi wengi nao walikuwa wakisafiri kutoka mashuleni.
Yaani matembezi ya watu si kama venye ilikuwa kitambo. Kitambo kabla corona, wakati kama hii, hata jam ile nyingekuwa hapo ingekuwa zaidi. Hata watu wanalala kwenye park, juu unapata gari basi inajaa wiki tatu nyuma, basi imesajaa. Lakini juu ya corona, shule Uganda shule hazikuwa. Unajua ile jamu zaidi na kwanga ma student wakisafunga wanarudi Kenya, wanarudi Tanzania, wanarudi Sudani, upande zingine kama Tororo, mbali nini, kila sehemu inakuwa busy. Lakini kwa sasa juu Uganda shule haikukuwa, jamu haikuwa sana.
Makondakta wa mabasi nao wanasema kwamba biashara imeshuka, ambapo toka asubuhi ni mabasi machache yaliyobaki stendi.
Wakati zile basi ilikuwa ikitembea inabeba full, ama kwa mfano basi yetu ilikuwa inabeba watu 45, lakini kulingana na mambo ya COVID sasa hivi tunabeba social distance. Sasa hizi imefika kiwango kwamba unaweza kubeba watu 20 bali ya 45. Sasa kufidia ile nauli, kwa mfano ulikuwa ukilipa mwanzo tulikuwa tunalipa shilingi 80,000 hapa Nairobi. Sasa hizi zimepanda mpaka 130,000, 140,000. Sehemu ambayo mtu alikuwa anakaa watu wawili unakaa mtu mmoja, ile social distance. Sasa kama sisi wafanyaji biashara kwenye basi, kufidia ile lazima tuongeze nauli.
Imepunguka ajili ya pesa, pesa kuna wewe vile naona wengine wanalala njaa, wengine wamepoteza kazi, wengine wamepoteza business, watoto iko nyumbani, hakuna kazi. Unaweza kuwa na pesa ya kutembea, business hakuna. Curfew iko at 7 7 7 7 what? 7 p.m. Already kama giza bado kuja already, sasa wanasema curfew.
Sada Mubale, UBC Habari.
Shukran sana Sadam Mubale kwa taarifa hiyo. Na waziri wa nchi anayehusika pia na masuala ya vijana na watoto, Mheshimiwa Sarah Mateke amewahimiza vijana kujihusisha na masuala ya ubunifu pamoja na biashara badala ya kusubiri kuajiriwa. Waziri ametoa wito huo wakati wa mahafali ya 5 ya taasisi ya elimu ya biashara na kazi za mikono ya Malaika, ambapo wanafunzi 180 wamepitishwa.
Taasisi ya elimu ya biashara na kazi za mikono ya Malaika imefanya mahafali yake ya mara ya tano katika uwanja wa viwanda wa umma mtaa wa Lugogo hapa Kampala. Sherehe imehudhuriwa na waziri wa taifa anayehusika na masuala ya vijana na watoto Sarah Mateke, ambaye aliwataka waliohitimu kuwa wabunifu wa kazi badala ya kuwa watafuta kazi.
Are many more employment opportunities in this sector of vocational as a career path than the white-collar jobs as we are accustomed to it. However, we have to be willing to overcome the mental barriers in the form of attitude on how to get rich very quickly.
Katika hotuba yake, waziri amegusia jinsi serikali imeazimia kuunga mkono sekta ya kibinafsi, hususan shule za kazi za mikono ambazo zinatoa maarifa kwa wanafunzi.
The Technical, Vocational and Education Training Policy that has enabled government to invest more in the skills development of our young people through the private sector informed system within which this institute falls.
Mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya kazi za mikono na biashara ya Malaika, Dina Masolo, amewahimiza waliofaulishwa daima kuboresha mbinu walizojifunza kutoka taasisi.
PSFU is going to be at the forefront of marketing and ensuring that we publicize the opportunities that are going to come, but more importantly, to ensure that as many as possible get skills, in practical skills, entrepreneurial skills, and we are also going to look for money to be able to capitalize their business. And we are working out with government and many other donors and institutions to ensure that we give support to the young people.
Wanafunzi walifurahia hatua yao ya kufanikiwa kupata maarifa.
Na sasa tuende studio kwa ajili ya kupata matangazo machache, kisha nitarejea na habari zilizobaki.
It's no secret that ICT makes learning easy.
The strides made in our field could not be possible without it.
And now we can watch our favorite show.
Ah, my radio is my best friend.
UCC provides an enabling regulatory environment and policy guidance for healthy competition. We also facilitate ease of doing business in the communications sector through licensing, standardization, spectrum management, tariff regulation, rural communication development, and consumer empowerment. An informed consumer is an empowered consumer. UCC supports local content and innovations, driving the development of a robust communications sector in Uganda is Uganda Communications Commission.
Karibu kutoka studio zetu za matangazo. Na hivi sasa tunaendelea na habari zaidi. Kampuni ya MTN Uganda imeorodheshwa katika soko la hisa baada ya kutimiza mahitaji. Hatua hiyo inajiri baada ya wiki 6 ya uuzaji wa hisa kwa jamii uliofanywa na kampuni hiyo kwa mwongozo wa kampuni ya Initial Public Offer IPO.
Waziri wa ICT na Mwongozo wa Taifa Mheshimiwa Chris Baryomunsi ametoa wito kwa makampuni ya kigeni nchini kufanya kazi kwa kuzingatia sheria za mawasiliano za broadband.
Round of applause, ladies and gentlemen.
Waziri Baryomunsi alitoa wito huo akiongoza sherehe ambapo kampuni ya MTN imeorodheshwa kwenye soko la kuuza hisa. Kampuni hiyo imeuza hisa kwa angalau wananchi 21,000 kwa jumla ya shilingi bilioni 535.
The rationale behind this is to diversify the ownership of the telecommunications companies active in our market.
To ease market entry and enhance competition, intensify the rollout of broadband internet across the country.
Waziri Chris Baryomunsi amezitaka kampuni za simu kushirikiana na serikali kuleta mabadiliko katika mawasiliano ya intaneti kwa kupunguza gharama za matumizi ya mtandao.
I want to appeal to MTN and the other telecom service providers to look into the quality of the services, to look into the cost of data, and support us in reducing the cost of internet in this country, because it's an outcry in the country, especially in the wake of COVID-19, and a challenge to ensure connectivity and access to these services.
Kampuni ya MTN imepiga hatua kubwa baada ya kuuza 20% ya hisa zake kwa jamii.
Investment of today that will guarantee the future of the revenue, the future of the top line and the bottom.
And the highest standards of corporate governance, and always deliver and sustain value for you, our shareholders, now and into the future.
Naye afisa mkuu wa utendaji wa kampuni ya mwongozo wa kuuza hisa ya MTN Initial Public Offer ana haya ya kusema.
Shows the value and understanding of the market, but also the interest of having a new asset class in terms of investments.
Businesses, please come to the stock exchange, raise money, because as you've seen, MTN has done it, so can you. I'm sure you can all take advantage of what's available in the market.
This board and walk out, and please do not leave without your seedlings.
Askofu wa kanisa Anglikana jimbo la Mityana James Bukomeko amewahimiza viongozi wa dini wa Anglikana kuhubiri Injili ya kuwahimiza watu kuondokana na umaskini wakati ambapo janga la COVID-19 limeathiri shughuli za watu wengi. Askofu Bukomeko ametoa wito huo akiongoza sherehe ya kusimikwa kwa wachungaji 17 na dikoni mmoja katika kanisa la St. Andrews Cathedral Namukozi kwenye manispaa ya Mityana. Askofu wa kanisa Anglikana jimbo la Mityana James Bukomeko anawashauri wahubiri kuendeleza mahubiri ya Injili, lakini pia wahimize waumini kufanya kazi kwa bidii kukomesha umaskini.
Unless we become faithful, that's when we shall have a good Uganda, because everything will be done in the right way. So that's what we have encouraged our people we are sending out to preach the gospel, to preach to their congregation.
Aliyesema haya akiongoza sherehe ya kusimikwa wachungaji 17 kwenye kanisa la Kianglikana la St. Andrew Namukozi Cathedral kwenye manispaa ya Mityana.
Okkiriza ddala awatali bukuusa ebyawandiikibwa byonna.
Askofu Bukomeko amewashauri wachungaji waliosimikwa kuwa wawazi wakati wa kufanya kazi zao na kuepukana na vitendo vya ufisadi na maovu mengineyo.
Changing the behaviors of the people in our country, to teach them to be faithful. That's when we can have a good Uganda.
Waumini nao wanashauriwa kusherehekea sikukuu ya Krismasi kwa kufuata maana halisi ya Krismasi na kuepukana na vurugu, na pia wanahimizwa kuandaa watoto wao kurudi shuleni tarehe 10 Januari mwaka ujao. Wachungaji waliosimikwa wanasema wako tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu.
The molder of what is to be done. I have to keep a keen ear to what you command me to do. And under his will and provision and protection and guidance, I have really totally surrendered to him to do what he commanded me to do for his sheep, to teach.
Na hadi hapo mtazamaji, sina la budi ila na kurejesha tena kwenye muktasari wetu wa habari. Polisi yamkamata mhalifu mwingine wa kundi la ADF. Warsha ya mafunzo yaandaliwa kwa mawakili wapya walioapishwa. Nauli za panda, wanaosafiri kwenda vijijini wapungua. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari kutoka hapa UBC TV. Shukran sana, endelea kuwa nasi katika taarifa zingine za habari katika lugha ya Kiganda na Kiingereza hapo baadaye.